Uhali gani ndugu mpenzi wa michezo kutoka ndani na nje ya Tanzania, ambaye wewe unafurahi kwa uzuri kabisa lugha adhimu ya Kiswahili. Mimi ni winga mwenye kasi zaidi jezi nambari 7 mgongoni na hizo L7 Instagram 7 official TZ. Usisite kufuatilia kule Instagram at Sportbull, lakini pia YouTube usahau kusubscribe wakati huu, kulike, share na comment habari zote za kimichezo ziwafikiwa na michezo kutoka ndani ya Tanzania. Kumbuka corona ni hatari na inaua na ni janga la kidunia, hivyo tuwe makini kujikinga dhidi ya virusi vya corona kama jinsi ambavyo tunashauriwa na Wizara ya Afya Tanzania. Leo tuanzie huko ligi kuu huko kwenye klabu ya soka ya Bayern Munich ambayo anakipiga katika ligi kuu ya soka ya Ujerumani, yani Bundesliga. Mshambuliaji wa klabu ya Bayern Munich na timu ya taifa ya Ujerumani Thomas Muller amekubali kuongeza mkataba wa miaka 2 kuendelea ukipiga klabuni hapo. Mkataba huo unambakiza Muller Bayern Munich mpaka Juni 2023. Muller amewahi kushinda mataji 8 ya ligi kuu ya Bundesliga na klabu Bayern Munich na mataji 5 ya DFB na mataji 6 ya DFB Super Cup. Katika idadi hiyo inamfikisha kuwa na vikombe 18 na klabu hiyo ya Bayern Munich akiwa amecheza michezo zaidi ya 500 na alikuwa muhimili muhimu kabisa kwenye klabu ya taifa ya Ujerumani wakati ambao walichukua kombe la dunia kule nchini Brazil mwaka 2013. Na kiungo kimataifa wa Ufaransa na kipiga klabu ya Juventus Blaise Matuidi mwenye miaka 32 amesaini mkataba mpya kutumikia Juve mpaka mwaka 2021. Kiungo huyo muhanga wa coronavirus ambaye hivi sasa yupo kwenye uangalizi maalum akiendelea matibabu amecheza jumla ya michezo 31 na klabu hiyo ya Juventus kwa msimu huu. Na Matuidi amesema kwamba amefurahia zaidi kuongeza mkataba kwenye klabu ya soka ya Juventus. Na klabu ya Chelsea inatarajia huduma ya mshambuliaji Morocco Hakim Ziyech aliyekuwa anakipiga klabu ya Ajax baada ya kusaini mkataba wa miaka 5 na babe hao wenye makazi yao darajani Uingereza. Na kwenye mkataba huo basi watu wamesema kwamba ukihitaji assist nenda kamfuate Messi, na ukihitaji wachezaji basi zione klabu ya soka ya Ajax. Na inasemekana beki kisiki wa timu ya taifa ya Uhispania na klabu ya Real Madrid Sergio Ramos bado hajasaini mkataba mpya ukipiga klabuni hapo, na wasiwasi buletana ni kwamba endapo msimu huu utakosha kuisha bila kusaini mkataba huo, atakuwa ni huru kuchagua timu yote kwenda kuitumikia. Beki huyo hatari zaidi duniani ambaye tayari amekipiga vya kutosha klabu ya soka Real Madrid na kuwa muhimili imara kabisa kwenye safu ya ulinzi. Amebakisha miezi 9 pekee ndani ya klabu hiyo na huenda akaondoka klabuni hapo baada ya msimu huu kumalizika. Na Ramos ameelezea huzuni yake kubwa na kusema kwamba ni kweli katika umri wake basi wachezaji huwa wanapewa walau mkataba mwaka mmoja mmoja, na klabu ya Real Madrid haijatoa mkataba mpaka hivi sasa, hivyo pengine anaweza kaondoka klabuni hapo. Na klabu ya soka ya Bayern imesema kwamba ipo kwenye mazungumzo na golikipa wake nambari 1 hivi sasa Manuel Neuer ili kuweza kusaini mkataba mpya kukipiga klabuni hapo licha ya tetesi za kumsajili golikipa ya Barcelona Ter Stegen. Mpaka wakati mwingine kwa usajili barani Ulaya, mimi ni